Jina naitwa Mchungaji Amiki JD. Huduma yangu inapatikana katika mkoa wa Kilimanjaro mjini Moshi. Na kukaribisha ili uweze kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu. Soma neno, fanya neno, na kufanya neno ni na neno ni daima mbele. Tanzania kwa Yesu, Tanzania kwa Yesu. Haleluya. Basi kama kawaida yetu, tunaposema neno jeshi kubwa ni kweli, kwa sababu neno la Mungu linasimama badala ya Mungu mwenyewe. Neno la Mungu linasimama badala ya Yesu Kristo. Neno la Mungu linasimama badala ya Roho Mtakatifu. Neno la Mungu ni moto ulao. Haleluya. Neno la Mungu liko hai na nguvu za Mungu zinapitia kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu ndio ukweli wenyewe. Haleluya. Neno la Mungu ndio uzima unaotoka mbinguni kumjia mwanadamu. Haleluya. Neno la Mungu ni ulinzi. Neno la Mungu ni kanuni, ni amri, ni sheria. Hakuna kupinga mbinguni na hapa duniani. Mungu akisema anaponya, anaponya kweli. Ni sheria, ni amri, na ni lazima utapona katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu akisema anakubariki, anakubariki kweli. Ni sheria, ni amri mbinguni, duniani mpaka kuzimu. Hakuna wa kuzuia katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu akisema we ni mtoto wake, ni mtoto wake kweli, hata kama wanadamu wanakataa au wanakubali, ukweli uko pale pale. Haleluya. Mungu akisema unalindwa na nguvu za Mungu, ni ukweli, hata kama hazionekani kwa macho, hata kama watu wanakataa, lakini ukweli uko pale pale. Haleluya. Sasa ndio maana haya mambo hayaji tu, kuna imani yenye matendo. Haleluya. Imani pasipo matendo imekufa, haizai matunda. Leo tutafanya matendo ili imani yetu iweze kuzaa matunda katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa somo letu la leo kama ambavyo tumeandika ubaoni linasema maisha yenye mafuta au upako. Watu wengi huwa ninawasikia wanasema, aisee, mtumishi fulani ana upako huyo. Wao wanafikiri ni ile nguvu inayoangusha watu chini. Haleluya. Kumbe upako ni neema ya Mungu ambayo inaweza kuambatana na mtoto yoyote wa Mungu kama wewe. Hasa neema hii huwa haiji tu automatic. Neema hii huwa kuna hatua ambazo baada ya mchungaji wako au mtumishi anayekulea kiroho kukua kiroho na kuelewa yeye binafsi kusimama na huyo Mungu wake na kujichunga sana ili asije akawakosesha watu haki zao zinazotoka kwa nani? Kwa Mungu. Ndio anapoomba mambo kama haya yanatokea. Haleluya. Huwezi kuiga. Huwezi kukuta watu wanapaka mafuta mara na ukasema na mimi naiga. Ukiiga haifanyi kazi. Unaweza ukafanya vile vile na chupa ya mafuta aina ile ile na mafundisho yale yale, lakini ukiwapaka watu mafuta hakitokei chochote. Hasa ninyi wenyewe ni mashahidi wa nafsi zenu. Mara tu si tuliporudi kutoka Harare Zimbabwe, tumefanya huduma moja tu hapa. Haleluya. Sasa mwenye masikio na asikie, mwenye macho na atazame. Ninyi wenyewe mnaona kwamba huduma hii sio ile Hii ni huduma ingine kabisa, ina mafuta mengine kabisa na yanafanya kazi, na itadhihirika tena hapa leo, pata kuwepo, pata shika nguo kuchanika. Haleluya! Kwa sababu Amaleki wote lazima washughulikiwe, mafarao wote lazima washughulikiwe, maherode wote lazima washughulikiwe, magonjwa yote lazima yahame kwenye mwili wako katika jina la Yesu. Haleluya! Roho ya kukufuatilia, unaishi maisha kama unabahatisha, maisha ya ugumu, unashindwa hata kulipa kodi ya nyumba, mara hata chakula kinakuwa cha tabu, chumvi tu mpaka ukaombe kwa jirani. Sasa watu watakuja kuomba chumvi kwako, na sio chumvi tu, na sukari pia. Haleluya! Kwa sababu mitaani, mimi nimekaa Uswahilini, kinachoonekana rahisi kuomba ni chumvi. Ni mara chache nimeona mtu anakwenda kuomba sukari. Sukari hata kama ipo wanaweza wakakunyima, wakasema hamna. Lakini chumvi, ukisema jamani, naomba chumvi, nataka nipike uji wa chumvi, wanakuonea huruma, mpaka hata chumvi umeomba, inaonekana hali yako we ni ngumu. Haleluya! Sasa hakuna cha kuishi maisha ya ugumu katika jina la Yesu. Kanisa hili limesafishwa. Haleluya! Ina maana wewe ambaye uko hapa ndio umepata kibali kutoka kwa nani? Kwa Mungu, uweze kukutana na neema hii mpya ambayo tumekuja nayo, na tuna wiki moja tu, sasa ni wiki ya pili. Haleluya! Sasa somo linasema mafuta, maisha yenye mafuta, maisha yenye upako, maisha pamoja na Roho Mtakatifu. Haleluya! Maisha yenye kusaidiwa na Mungu. Maana Mungu anasema kwenye Yohana 15:5, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Haleluya! Kwenye Warumi ile 14:7 inasema hakuna mtu miongoni mwetu aishie kwa nafsi yake, wala afae kwa nafsi yake. Ina maana kuna kitu tofauti ya nafsi yako kinasaidia maisha yako, alafu tena kuna kitu tofauti ya nafsi yako kinaharibu maisha yako. Sasa kile kinachoharibu maisha yako leo kinashughulikiwa, kwa sababu unapewa kitu kinachosaidia maisha yako na kina nguvu kuliko kinachoharibu maisha yako. Haleluya! Hebu mwambie mwenzako, leo utapakwa mafuta ili upate roho inayosaidia maisha yako, ili zile roho zinazoharibu maisha yako zihame kabisa, ili neno la Mungu liweze kutimia ya kwamba Wamisri hawa uliowaona leo hutawaona tena milele. Ugonjwa huu uliopo hutauona tena milele. Umaskini huu hutauona tena milele. Shida hizi hutaziona tena milele. Kuonewaonewa hutakuona tena milele. Utakuwa mshindi na zaidi ya mshindi, kwa sababu unatembea kwa mafuta. Roho Mtakatifu Mungu wako aliye karibu na wewe atakuwa msaada, atakuwa mdhamini, atakuwa mfadhili, atakuwa mlinzi katika jina la Yesu. Haleluya! Sasa mafuta au upako ni uwezo uliofichika katika ulimwengu wa roho ili kumsaidia mtu kufanikiwa katika maeneo yote ya maisha yake, maeneo yote ya maisha yako. Kwa hiyo unakwenda kuanza kutembea maisha ya ulaini, maisha ya kufanikiwa maeneo yote. Ukilala usiku unapata usingizi, na hakuna kulogwa, hakuna kuangiwa, hakuna kuonewa, hakuna kuibiwa katika jina la Yesu. Hakuna ajali ya moto wa kawaida au moto wa umeme. Ukilala we kama mtoto wa Mungu, mbingu zote ziko na wewe kupitia mafuta haya utakayopakwa leo katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa nini tunahitaji mafuta? Kwa sababu elimu, uzoefu, ujuzi au maarifa ya kibinadamu hayatoshi kabisa kumfanikisha mtu, hayatoshi. Inahitajika neema ya Mungu. Neema ya Mungu inaweza kukufungulia njia pasipo na njia. Neema ya Mungu inaweza kukupa mlango pasipo na mlango. Neema ya Mungu inaweza kukupa cheo ambacho elimu hiyo huna, lakini ukapata cheo. Haleluya. Neema ya Mungu inaweza kuponya ugonjwa ambao matangazo yametoka kwamba ugonjwa huo hauponi. Haleluya. Lakini Mungu anaweza akafanya, kwa sababu yeye ni Mungu, hajawahi kushindwa na hatashindwa. Haleluya. Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele. Neno ni lile lile jana, leo na hata milele. Kilichofanyika na Mungu wakati anaumba dunia hii kinafanyika hata sasa na kitaendelea kufanyika milele katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa kazi ya mafuta ya upako ni kama ifuatavyo. Ziko kazi nyingi sana, lakini sisi tunazilenga hizi kwa sababu hata sisi tuna shida maeneo haya. Haleluya. Kazi ya kwanza kabisa ya mafuta ya Roho Mtakatifu, mafuta ya upako, neema ya Mungu, nguvu za Mungu, uwezo wa Mungu, ni kutimiza ahadi ya Mungu ya kuhamisha mizigo yote ambayo umekuwa ukiibeba wewe tangu uzaliwe mpaka sasa. Haleluya. Hebu sema kazi ya kwanza ya mafuta ya Roho Mtakatifu ni kuhamisha mizigo yote iliyobebeshwa na wazazi, kabila, ukoo, wachawi, mapepo, majini, nguvu za giza. Mizigo yote itahamishwa leo. Ni Mungu amesema na ni amri, na amri hii lazima viumbe vyote vitimize katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa nini mizigo itahama? Kwa sababu ni Mungu amesema. Kwenye Marko 11 ile 22 mpaka 24 tulijifunza wiki iliyopita. Yesu alisema muaminini Mungu. Haleluya. Alisema muaminini Mungu. Mtu atakapo uambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, asipoona shaka jambo hilo litatendeka. Kwa hiyo yoyote myaombayo aminini kwamba mnayapokea, nayo yameshakuwa ya kwenu katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa Mathayo 11:28 inaposema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Haleluya. Ni kweli Mungu anataka kukupumzisha. Kama alivyosema kwenye Yeremia 29 mstari wa 11, najua mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya mema, sio mawazo ya mabaya. Mungu anakuwazia mambo mazuri sana katika jina la Yesu. Sasa ni lazima uelewe na ukubali kupokea. Kubali kuyapokea maisha mema, mizigo yote hata wewe uwe tayari kuiachilia. Haleluya. Lakini kwa sababu ya mafuta haya, Ama unakubali kutua mizigo, ama wewe unang'ang'ania kubeba mizigo. Mizigo itatuliwa katika jina la Yesu kwa utukufu wa Mungu. Hakuna mzazi anayekubali mtoto wake ateseke. Mtoto akiteseka na we mzazi unateseka. Hasa mzazi wetu sisi ni nani? Ni Mungu. Tumezaliwa upya mara ya pili. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Sisi tumezaliwa kwa maji na kwa roho, ni watoto wa Mungu na ndivyo tulivyo. Haleluya. Baba yetu wa mbinguni hawezi kukubali tuendelee kuteswa, tuendelee kuteseka au tuendelee kujitesa. Maana kuna watu wao wanajitesa wao wenyewe. Sasa hakuna kujitesa wala hakuna kuteswa katika jina la Yesu. Haleluya. Mizigo yote inayoonekana na isiyoonekana ni lazima itaondoka katika jina la Yesu. Hii ikiwa na pamoja na magonjwa yote yaliyokuwa yanajifanya hayaponi, sasa kupitia mafuta ya upako, mafuta ya neema, mafuta ya Roho Mtakatifu, unakwenda kupokea uzima leo, tena uzima tele katika jina la Yesu. Haleluya. Kazi ya pili ya mafuta ni kuvunja nira. Nira ni nini? Nira ni muunganiko kati yako na sehemu mbaya. Hebu mwambie mwenzio, nira ni muunganiko kati yako wewe na sehemu mbaya. Ukitaka kuendelea, hiyo sehemu mbaya inakuvuta nyuma. Ukitaka kwenda juu, sehemu mbaya inakurudisha chini. Ukitaka kutajirika, huo upande mbaya unakuteremsha, unaonekana maskini. Kila unachofanya hufanikiwi kwa sababu umeunganika na sehemu mbaya. Leo muunganiko huo utavunjwa, utaharibiwa katika jina la Yesu. Na ukiharibiwa haupo. Kitu kilichoharibika hakifanyi kazi katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa Isaya 10:27 inasema hivi, mzigo wake. Kuna mtu ana mzigo au alikuwa na mzigo au ana mizigo mingi, anawatwika watu. Sasa mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Haleluya. Nira ni ule muunganiko, utaharibiwa leo kwa sababu ya kutiwa mafuta. Ulikuwa bado umeunganika na mizimu, halafu inakutesa kwa sababu umeunganika nayo. Sasa kile kinachokuunganisha wewe na mizimu leo ndio kinaondolewa katika jina la Yesu. Ulikuwa unaunganika na uchawi bila wewe kujua. Ilikuwa inawezekana wewe kulogeka hata kama umeokoka. Ile nira leo itavunjwa katika jina la Yesu. Haleluya. Wachawi wakija hawatakuona kamwe katika jina la Yesu. Haleluya. Na hiyo nira ikiharibiwa, kitu kilichoharibika hakipo. Haleluya. Shetani ataharibika katika jina la Yesu leo. Haleluya. Mapepo yataharibika leo katika jina la Yesu. Bakteria wataharibika katika jina la Yesu. Virusi vitaharibika katika jina la Yesu. Sumu zitaharibika katika jina la Yesu. Roho yoyote ya mateso, migandamizo, nguvu za giza, leo ni siku yao ya kuharibika katika jina la Yesu. Haleluya. Lakini sehemu ya tatu, mafuta haya ni Mungu amesema, sio mimi. Ni Mungu amesema. Yatakuwa na uwezo wa kuponya magonjwa yote. Haleluya. Upako wa Mungu una uwezo wa kuondoa matatizo yote. Hakuna tatizo dogo au kubwa kama Mungu anafanya kazi.
Na tulisema kwenye imani anayefanya kazi ni nani? Ni Mungu. Hashindwi na hajawahi kushindwa na hatashindwa katika jina la Yesu. Sasa Yakobo 5:14-15 inasema, je, mtu wa kwenu amekuwa hawezi? Haleluya. Pana swali hapo. Je, mtu wa kwenu amekuwa hawezi? Maana yake, je, kuna mtu wa kwenu anayeumwa? Kuna mtu wa kwenu mwenye udhaifu? Sasa Biblia inasema na waite wazee wa kanisa, nao wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kwa hao waombaji, hao wazee wa kanisa, sio wewe. Haleluya. Wewe inawezekana huna imani au imani yako ndogo, lakini kule kuomba kwa imani, wanaoomba ni wazee wa kanisa, kutamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua tena, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Haleluya. Mafuta haya ya upako yana msamaha wa dhambi, yana huruma, yana wema na yana akili. Haleluya. Yataingia ndani yako na kukagua vitu vyote visivyotakiwa na kuvitoa nje. Mkuu wa ulimwengu leo atatupwa nje. Mkuu wa ulimwengu leo hana kitu kwetu. Haleluya. Kama Yesu alivyoushinda ulimwengu, na sisi tunaushinda ulimwengu leo na kuendelea katika jina la Yesu. Haleluya. Mafuta haya yatatafuta mapepo kama alivyosema Mungu, sio kama tunavyosema sisi. Marko 6:13. Marko 6:13 imeandikwa, wakatoa pepo wengi, wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa, wakawapoza. Haleluya. Sema leo pepo wengi, leo pepo wengi wajiandae kutoka au waondoke wenyewe kabla kazi haijaanza. Haleluya. Haleluya. Kazi nyingine ya mafuta kama ilivyo katika Ibrania 1 mstari wa 9. Haleluya. Huu mstari ni mzito sana, ninapenda ni usome. Haleluya. Ibrania 1 mstari wa 9. Panasema hivi, tuseme kwa pamoja. Huu ni mstari mzito sana. Sema hivi, umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio. Haleluya. Kupita wenzio. Hii ina maana kuwapita majirani zako, kuwapita watu wa ukoo wako, kumpita baba yako, kumpita mama yako, kumpita mjomba, kumpita adui yako ambaye anapambana na wewe kwenye eneo moja la kupatia riziki. Labda mnagombania wateja, wewe utakuwa mshindi. Mnagombania kazi, kazi utaipata wewe. Mnagombania chochote, mnagombania nini? Hicho mnachogombania wewe utakipata kwa sababu una mafuta, sio kwa sababu ni mjanja, sio kwa sababu umesoma, sio kwa sababu una maarifa, sio kwa sababu una uzoefu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo utakuwa unatembea kwenye mafanikio, kwenye ushindi, kwa sababu neema ya Mungu inaambatana na wewe siku zote za maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya. Lakini kazi nyingine ya mafuta ni kuwatawadha wafalme. Haleluya. Wafalme ni nani? Kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu wewe umezaliwa upya mara ya pili, ni mtoto wa Mungu. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa.
Mabwana, ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana. Wafalme hao ni wewe na mimi. Haleluya. Kuna wafalme wa aina mbili. Kuna wafalme wanaotawala nchi, lakini kuna wafalme katika ulimwengu wa roho ambao wanamiliki vinavyoonekana na visivyoonekana, ambao ni wewe na mimi katika jina la Yesu. Sasa kabla hatujasoma haya ya mbele, natamani tusome Ufunuo 1 mstari wa 5 na wa 6, alafu tutasoma Ufunuo 5:10 ili nikutie moyo kwamba wewe ni mfalme. Haleluya. Sasa wewe hujui, unajiona mnyonge. Ndio maana haya mambo lazima ujue. Mimi najitambua kwamba ni mfalme na miliki kusikoonekana na kunako onekana. Sasa na wewe ni hivyo hivyo. Tazama Ufunuo 1 mstari wa 5 na wa 6. Ninasoma katika jina la Yesu. Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa, na mkuu wa wafalme wa dunia. Yesu Kristo ni mkuu wa wafalme wote wa dunia, wanaoonekana na wasioonekana. Lakini tuendelee mbele. Yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake, na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina. Haleluya. Umefanywa kuwa ufalme na kuhani. Ufalme maana yake uweze kuyatawala maisha yako, uweze kuwatawala maadui zako, uweze kuwatawala wapinzani wako, uweze kutawala kila kitu. Hakuna mfalme asiyetawala. Haleluya. Hasa wewe ni mfalme. Hebu tutazame tena Ufunuo 5 mstari wa 10. Umesisitiza kitu hicho hicho. Nasoma kwa jina la Yesu, Ufunuo 5:10. Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Nao wanamiliki juu ya nchi. Ni wapi ulikuwa unaona unashindwa, unaonewa, unamilikiwa? Watu wanakucheka, wanakudharau kwa sababu wamekumiliki, wamekushinda. Sasa wewe utawamiliki, utawashinda na utacheka kicheko cha mwisho katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa wafalme hawa wanaotawala nchi na wafalme hawa ninaowataja ambao ni wewe na mimi, huwa wanapakwa mafuta. Ndiyo itokee huo ufalme wao kuanza kazi mara moja. Kwa hiyo ufalme wako unaanza kazi mara moja leo katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Twende Samueli wa kwanza 10 mstari wa kwanza na ule wa 6. Sio 16 pale, ni mstari wa kwanza alafu tutasoma mstari wa 6. Samueli wa kwanza 10. Nasoma mstari wa kwanza. Haleluya. Ndipo Samueli akatwaa kichupa cha mafuta. Narudia tena. Ni Biblia jamani. Ndipo Samueli akatwaa kichupa cha mafuta, akayamimina kichwani pake, akambusu, akasema, Je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utawamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Bwana atakutia mafuta leo uwe mkuu juu ya urithi wake katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Sasa utakapotiwa mafuta, kitakachokutokea wewe ni hiki. Nimesema leo unaanza maisha mapya. Mstari wa 6, Samueli wa kwanza 10 mstari wa 6. Ninausoma katika jina la Yesu. Baada ya kutiwa mafuta wewe, itatokea hii.
Na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Haleluya. Baada ya kutiwa mafuta ya Roho Mtakatifu, leo hutakuwa yule waliyekuzoea. Hutakuwa wewe uliyejizoea wewe mwenyewe. Kuna mtu anaumwa anasema na ugonjwa wangu, anadhania huo ugonjwa ni wa kwake. Utageuzwa leo, utakuwa mtu mwingine bila ugonjwa katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna mwingine amejizoelea kulala bila kupata usingizi. Amezoea, anajua mimi huwa sipatagi usingizi. Mpaka anaanza kusikiliza taarifa za habari za dunia nzima, maana sasa hamna usingizi. Leo utageuzwa kuwa mtu mwingine, utalala usingizi kama mtoto mchanga katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna mwingine biashara yake anadhania ni ndogo, akipata 2000 tu analidhika, anaona kapata hela. Utageuza kuwa mtu mwingine. 2000 hutaridhika, ni pesa ndogo, utataka pesa mingi katika jina la Yesu. Haleluya. Mtu mwingine amekata tamaa, anadhania eti hawezi kuolewa. Anasema Mungu wewe nitafutie tu hata wanaume lolote ili iwepo tu alama ya mwanaume ndani. Hakuna. Atakuja mwanaume mzuri, mwanaume bora, mwenye manufaa, mwenye upendo, mwenye huruma, mwenye faida kwa jina la Yesu. Haleluya. Mtu mwingine ana vyeti vingi, sasa amekata tamaa, anasema mimi kazi yoyote ile mimi nitafanya bwana, yoyote ile, ili mradi nipate kula. Hutafanya kazi yoyote ile, utafanya kazi ya maana katika jina la Yesu. Haleluya. Sema maneno haya mbele za Bwana. Sema leo nitageuzwa kuwa mtu mwingine, kuwa mtu mwingine, kuwa mtu mwingine, kuwa mtu mwingine. Nitakuwa mtu mwingine katika jina la Yesu. Sitakuwa yule aliyekuwa anaonewa, aliyekuwa anaumwa, aliyekuwa anateseka, kwa jina la Yesu. Haleluya. Twende Samueli wa kwanza 16:13, tuone Daudi naye alipakwa mafuta. Haleluya. Nasoma katika jina la Yesu. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Haleluya. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Samueli alikuwa anawapaka mafuta mpaka wafalme, lakini yeye hakuwa mfalme, yeye alikuwa kuhani. Haleluya. Leo mimi kama Samueli nitakapokupaka mafuta, utageuzwa kuwa mtu mwingine. Utakuwa mfalme unayemiliki juu ya nchi, mpaka watu watagundua kwamba we sio mtu wa kawaida, katika jina la Yesu. Historia yako ya nyuma ya kuonewaonewa, kuumwaumwa, kugandamizwa, leo inakwisha mahali hapa katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Sasa hiki cha tano ni kitu kikubwa sana. Haleluya. Kazi nyingine ya mafuta ambayo ni kubwa zaidi ni kuwasimika watumishi wa Mungu. Ni kuwasimika watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu wanachaguliwa na nani? Na Mungu mwenyewe. Lakini usipopitia mikononi mwa mtu, utumishi wako hautokei. Haijalishi we ni Musa, haijalishi we ni Yesu. Yesu alipitia kwa Bikira Maria. Na Yusufu alikamatwa akawa anamlea nani? Yesu. Yusufu alikuwa mchumba wake wa Bikira Maria. Yesu alipotaka kuuawa, Yusufu ndio alimbeba Yesu pamoja na Bikira Maria wakakimbia kwenda wapi? Misri.
Yesu mwenyewe akiwa mtoto mchanga alikurupuka akakimbia. Alipitia mikononi mwa nani? Mwa mtu. Yoshua kabla hajawa mtumishi alikuwa mikononi mwa nani? Mwa Musa. Haleluya. Elisha kabla hajawa mtumishi alipitia mikononi mwa Eliya Mtishbi. Haleluya. Samueli huyu anayepaka mafuta watu alipelekwa akiwa mtoto mdogo kabisa na mama yake kwa kuhani anayeitwa Eli. Aishi kwa Eli, na mama yake alikuwa anakwenda mara moja kwa mwaka kumpelekea kanzu mpya. Maana anajua sasa atakuwa amefanya nini? Ameongezeka kakanzu, katakuwa kameshafika magotini. Na wale wanaheshima wanavaa kanzu ndefu. Kwa hiyo anapeleka, anajua sasa nipeleke kanzu ndefu. Alikuwa mikononi mwa nani? Mwa Eli Samuel. Sasa na sisi tunapomtumikia Mungu huwa tunalea watumishi ili wamtumikie huyo Mungu wao aliyewachagua. Yesu Kristo alipitia mikononi mwa watu. Musa mama yake alimuweka kwenye kisafina kidogo, akakiweka huko mtoni. Binti Farao akamuokota. Farao na binti Farao wakamtunza Musa mpaka alipotimia miaka 40. Ameshasomeshwa shule za maana, kesha ishi kwa raha, kila kitu. Watu huwa wanaandaliwa kumlea mtumishi kwa sababu ya mafuta. Sasa watumishi huwa wanachaguliwa na Mungu. Tutazame Efeso 4:11 mpaka 12. Nitasoma katika jina la Yesu. Haleluya. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Haleluya. Mungu huwa anachagua Wakristo ili mwili wa Kristo ujengwe, kuwakamilisha watakatifu, na kazi ya huduma itendeke, ijulikane huyu wajibu wake ni nani kanisani. Hebu tazameni mimi niliposafiri sasa kwenda Zimbabwe, kazi hapa haikukwama kwa sababu Ima alikuwepo. Kama angekuwa Ima hayupo, tungefanyaje sasa? Kwa hiyo kabla hata mimi sijampaka mafuta, inaonekana amechaguliwa na nani? Na Mungu. Kazi yangu mimi kutumika kama Yusufu na Maria. Haleluya. Maria ametumika kumzaa Yesu, Yusufu ametumika kumtunza Yesu. Haleluya. Sasa hawa watu wanapopakwa mafuta, huwa roho ya Mungu inawaajilia. Unakuwa kama umewatia nini? Muhuri, ili waanze kazi rasmi mbele ya macho ya wanadamu, na wanadamu wathibitishe kwamba na wao ni watumishi wa nani? Wa Mungu. Tutazame kwenye Yoeli 2:28 mpaka 29. Nasoma katika jina la Yesu. Haleluya. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Hiyo ni ya kila mtu. Lakini 29 ni ya watumishi. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu. Mtumishi wa Mungu anaweza kuwa mwanamke, anaweza kuwa mwanaume. Kuna watu wanasema mwanamke hawezi kumtumikia Mungu. Anayetumika ni Roho Mtakatifu ndani ya mtu, sio mtu yule. Usitazame huyo mtu, tazama Roho Mtakatifu. Haleluya. Andiko hilo lilirudia kwenye Matendo ya Mitume 2. Haleluya. Matendo ya Mitume 2 mstari wa 17 na wa 18. Haleluya. Matendo 2:17 mpaka 18, kuna andiko linafanana na kwenye Yoeli. Nasoma katika jina la Yesu.
Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. 18. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Haleluya. Sasa sio watatabiri tu. Matendo 4:27 mpaka 31 inaonyesha kitu kingine watakachofanya hawa watumishi. Haleluya. Matendo 4:27 mpaka 31. Nasoma katika jina la Yesu. Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta. Yesu naye alitiwa mafuta, ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani yatokee. Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyoosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumuomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Haleluya. Kwa hiyo kuna watumishi ambao nitawapaka mafuta ili wawe na uwezo wa kunena neno la Mungu kwa ujasiri, na ishara na miujiza na maajabu viambatane nao. Haleluya. Haleluya. Hasa ni jukumu lako kuamini kwamba hiki unachokiri ndio yatakuwa maisha yako kuanzia leo na kuendelea. Haleluya. Haleluya. Sasa sema hivi: Baba, katika jina la Yesu, siku hii ya leo nimelisikia neno lako ya kwamba kama Sauli baada ya kupakwa mafuta aligeuzwa akawa mtu mwingine, yale ya kale yaliondoka, kama ilivyo katika Biblia kwenye Kutoka 14 mstari wa 13 imeandikwa, Wamisri hawa mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Na mimi natamka kwamba matatizo, shida, mateso, magonjwa niliyokuwa nayaona, niliyokuwa nayasikia, sitayaona tena milele baada ya kupakwa mafuta. Natangaza kwamba mara tu baada ya kupakwa mafuta ya Roho Mtakatifu, Roho ya Mungu itanijilia kwa nguvu, nitageuzwa, nitakuwa mtu mwingine, sitaonewa tena katika dunia hii. Nitamiliki maisha yangu na maisha ya watu wengine. Nitamiliki mali, fedha, dhahabu, majumba, magari katika jina la Yesu. Nitakuwa na kibali cha pekee sana. Nitakuwa na njia pasipo na njia. Nitapata upenyo pasipo na upenyo. Nitafunguliwa vifungo vyote, nira zote zitaharibiwa na mizigo yote itatuliwa. Historia ya kuumwaumwa itafutwa kuanzia leo na kuendelea. Chochote nitakachofanya kwa mikono yangu kitafanikiwa na kubarikiwa sana katika jina la Yesu. Roho ya umaskini, roho ya utumwa, migandamizo, mateso, utumwa, kulogwalogwa havitafanya kazi katika jina la Yesu. Kuanzia leo nitakuwa juu tu, sitakuwa chini. Nitakuwa kichwa, sitakuwa mkia. Nitakuwa mbele, sitakuwa nyuma. Nitakuwa wa kwanza, sitakuwa wa mwisho. Maisha yangu kuanzia leo yatakuwa rahisi, yatakuwa rahisi. Nitakula na kushiba, nitalala usingizi Mtamu sana. Sitaonewa, sitarogwa, sitaibiwa wakati nimelala usiku. Kwa jina la Yesu linalopita majina yote, maisha yangu yatakuwa nuru, nitakuwa mfano kwa watu wengine, nitakuwa barua inayosomeka vyema, hata watu watanitafuta kutaka kujua ni siri gani ninatumia. Nikikabiliwa na mtihani, Roho Mtakatifu atanifunulia majibu yote na nitafaulu katika jina la Yesu. Nikiwa na kesi, kesi ile itashughulikiwa na Roho Mtakatifu. Ili mradi kuanzia leo na kuendelea, maisha yangu yatakuwa rahisi. Maisha yangu yatakuwa rahisi. Maisha yangu yatakuwa rahisi katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sasa ninapokea kibali, napokea upako, napokea neema ya Mungu, ili mbingu zote, malaika wote wa mbinguni, Roho Mtakatifu watakuwa pamoja na mimi katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Unaweza kuwasiliana nasi kwa kutumia simu zifuatazo. Kwenye mtandao wa Vodacom tunazo simu mbili, 0767 40 97 40 na 0767 40 98 40. Na kwenye mtandao wa Tigo unaweza kuwasiliana na sisi kwa kutumia simu 0715 40 98 40. Na hali kadhalika kwenye mtandao wa Airtel unaweza kutupata kwa simu 0784 40 98 40. Na pia unaweza kuwasiliana na sisi kwa kutumia email zifuatazo. Ya kwanza ni amikiambari@yahoo.com na email ya pili ni amikijd@gmail.com. Na kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Facebook unaweza kutupata kwa kuandika facebook.com/ambari.amiki. Na pia unaweza kupata video zetu kwa kupitia YouTube kwa kuandika youtube.com/user/AmikiMinistries. Lakini pia unaweza kuwasiliana nasi kwa kutumia barua kwa kuandika tu Pastor Amiki, sanduku la barua 8914, Moshi, Tanzania. Mungu akubariki na uendelee kujifunza neno la Mungu kupitia huduma yetu.